Lakini hatujaridhika na kamati na matumizi ya simenti. Hata maandalizi yenu pia hayaendani. Kwa mfano ukiangalia tu hata taarifa yenyewe haijazungumzia mradi. Yaani tumepata vipande vipande. Sasa yafuatayo tunayataka tuyapate. La kwanza, tupate mchanganuo halisi wa matumizi ya simenti. Lakini la pili, ile barua ya maelekezo tutahitaji kupewa ili tuende nayo yaliyotoka kwa mhandisi. Watu wananyemelea nchi hivi kwa madhaifu kama haya. Hivi mnafikiri Mheshimiwa Samia kama mwenyekiti wa CCM Taifa atakubali nchi hii iondoke mikononi mwake akiwa madarakani? Na yeye sisi huku tupo wasaidizi wake kama mwenyekiti wa CCM wa taifa. Madhaifu haya hatutegemei mpaka aje yeye mwenyewe, lazima sisi tuyaone, kwa sababu tusipoyaona haya atakuja kiongozi, wananchi hao wanaona hizi shughuli zafanyika mchana, watabeba mabango yatasimamisha kwa viongozi. Sisi viongozi huku tutakuwa tujatimiza wajibu wetu. Mwisho ikitokea hivyo tutaulizwa, hapa kuna diwani, atasimama diwani. Halmashauri ina mwenyekiti, atasimama mwenyekiti. Halmashauri ina mkurugenzi, atasimama mkurugenzi. Sasa mkurugenzi atakubali kufukuzwa kazi kwa uzembe wa mtu mmoja? Ni jambo ambalo haliwezekani. Mimi nitakubali halmashauri haribike kwa uzembe wa mtu? Ni jambo ambalo haliwezekani. Nirudie tu kwa sisi wajumbe wa serikali ya kijiji, tusimameni kwa nafasi zetu. Sisi tumepigiwa kura na wananchi kwamba tukawawakilishe kama sisi ambavyo tumepigiwa kura. Isingewezekana kwenda tukawa madiwani wote, wananchi wote wakachagua mmoja. Na kwenye serikali ya kijiji ndivyo hivyo, tukisaidia chama chetu kuhakikisha tumeweza. Haiwezekani mifuko 630 jamani, hata kwa akili tu nyingine ya kawaida ikatumika kwa majengo haya. Nimewapa sample kwa diwani huyo hapa kama anabishi, mifuko 525, vyumba vitano vya sekondari, tena vyenyewe ni vipana kuliko hivi vitano, wameshapanga na hadi kwa kila kitu pale wamemwaga, na matundu 12 ya vyoo yapo hapo ukienda upele. Kwa nini 600 ifanye kazi? Hatuwezi kukubali hali hiyo. Hatuwezi kukubali hali hiyo. Serikali na chama chetu vikachafuliwa na watu wachache. Watuandalie taarifa vizuri, na taarifa tunataka ifike. Sasa leo mtendaji na timu yako mjipange, na taarifa hii iwe shirikishi. Tunategemea mwenyekiti wa serikali ya kijiji aisaini kuikubali kwamba taarifa hii iko sahihi. Kama hauna uhakika nayo usisaini, je tu kavu hiyo, kwa sababu ukisaini umesaini kwa niaba ya wajumbe wa serikali ya kijiji wote. Kwa kama ina shida uilete hivi, na hao waliokuwa wanashiriki hivyo ndio maana tunasema tukachukue na nini tuone wale watoaji, kwa sababu tusije tukawa na watu kumbe tunao wanatupungua ndani mumu. Vijiji hili kubwa, wananchi wanalalamika, wanapiga simu kila siku kwa mwenyekiti masaa 24.
Elekeza itatumika mifuko 240. Kwangu mimi nilitumia mifuko 220 katika kufyatua, lakini mifuko ya saruji 99 ni kujengea vyumba vitatu vya madarasa. Mimi katika kujengea hapo nimetumia 100, ina maana nimerudisha moja. Mifuko 220 kuweka sakafu ambao ni mifuko ambayo tumeweka majamvi yote hayo, ila pale mimi nimetumia mifuko kama 170 ni kama na 60. Lakini pia mifuko 190 ujenzi wa matundu 10
Ya mhandisi alikuwa na maana ya mifuko 44 kwa chumba kimoja cha darasa.
ya vyoo.
Pia kwa dirisha moja square pipe makisio yake ilikuwa ni square pipe 5, na chumba cha darasa kimoja kina madirisha 5. Ina maana akawa anazidisha kila chumba cha darasa kitachukua square pipe 25, na ndio maana alipoeleza hapa amezungumzia habari ya square pipe 175 ambazo zilikuja, ikiwa na maana ya kwamba hapo zilitakiwa vile vyumba vya madarasa 7 kama alivyozungumza awali kwamba walitakiwa wajenge vyumba vya madarasa vitatu ikianzia chini, lakini walichofanya wao ni vyumba viwili pamoja na ile ofisi, ndio kilichofanyika. Lakini makisio pia ya chumba kimoja cha darasa, mhandisi wa ujenzi Alikuwa anakisia ni bati 55 kwa kila chumba kimoja cha darasa, ambayo ndio barua imetoa maelekezo. Lakini hayo maelekezo ya barua aliyopewa yeye, ina maana alikuwa amejumlishiwa yote na ikimweleza jinsi ya kutumia hiyo saruji. Na kwa maana ya mifuko ile 190 ni matundu 10 ya vyoo yawe yamekamilika, kufyatua tofali pamoja na ya kujengea, yaani anahakikisha lile shimo limejengelewa, mashimo yote yamejengelewa na yakiwa yamekamilika. Kwa hiyo katika utekelezaji, na maana pia akapiga kwa ujumla, kwa maana ya kwamba fyatueni mifuko 220 ya saruji, kwa maana ya kazi zote za kwa ajili ya kujenga pamoja na kufungilia. Naomba kuwasilisha.
Labda.